Can you piece yourself back together now? What's your vision?
Karibu wapenzi wetu wa channel yetu ya YouTube. Kwa mara nyingine leo tumekuja na kipengele cha kuinstall program. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana. Haya mafunzo tunayatoa bure. Hata ukienda katika mitandao mingine ya kijamii unakuta mafunzo kama haya yanatolewa kwa gharama. Lakini Director Medi ameamua kujitoa mwenyewe kwa ajili ya kuwapa ofa tu ya kuwafundisha bila gharama yoyote ile. Cha msingi, jitahidi unaingia pale kwenye channel yetu ya YouTube, una subscribe, una like, una share ili kuweza kukusaidia wewe ambao una shida na una hamu ya kuweza kujua jinsi wengine wanaenda vyuoni wanasomea na nini, lakini huyu ameamua kuwapa kama ofa. Kwa hiyo mimi nimkaribishe aweze kuwaelekeza katika kipengele hiki.
Yes, kama ndugu yangu alivyosema hapa, nimejitolea kwa moyo mmoja kuifundisha jamii na kuelekeza jamii vitu ambavyo ni vyema na vizuri na vina trend katika jamii sana. Kwa mfano ukiwa labda photographer ni muhimu sana katika jamii hii, hata huko mbele na nchi za nje tunaelewa kabisa maphotographer ni watu muhimu. Umeona bana, labda una sherehe yako lazima utahitaji photographer, unahitaji labda una birthday, una party, una nini, vitu kama hivyo. Umeona, utahitaji photographer, unahitaji picha labda nini, utahitaji photographer. Kitu kingine kuedit. Umeona bana, unapenda kuedit labda picha yako kidogo imefifia rangi, unaiedit, unataka ikae katika mfumo gani, utakufundisha tu, nitakuelekeza. Kitu kingine nitagusia kwenye graphics designer. Umeona bana, kwenye graphics design kuna vitu vingi sana ambavyo nitakuja nikufundisha hapo mbele, ila leo nitakwenda tu kukufundisha namna ya kuinstall hizi program na kukuelewesha kwamba hii program inafanya kazi gani, hii program inafanya kazi gani, namna ya utumiaji. Tutakwenda somo hadi somo. Kusubscribe tu hapo na kulike na kubonyeza notification ya kengele ili nitapokuwa na upload video zangu uweze kuwa wa kwanza kuziona na kuweza kuelewa zaidi. Leo nitakufundisha kuinstall. Kuna program inaitwa Adobe Master Collection. Adobe Master Collection ni Adobe ambayo inakuwa ni moja, ni program moja, lakini inakuwa wameweka program nyingi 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 hizi za Adobe utazikuta kwenye hii Master Collection. Ukifungua tu utakuta Adobe zote, utachagua ni ipi unayotaka kuinstall, au unaweza kuinstall zote kwenye kompyuta yako zikawemo Adobe zote, ni wewe tu. Leo nitakufundisha namna ya kuinstall hii Adobe Master Collection. Naam, endelea kufuatilia masomo yetu, nitakufundisha leo kuinstall. Kesho nikiupload video nitakufundisha namna ya utumiaji, hivyo hivyo yani. Karibuni sana. Okay, ngoja twende. Hatua ya kwanza unafungua programu yako Adobe, unaifungua. Ukishaifungua hii setup kama unavyoiona hii setup, utabonyeza option. Ukishabonyeza option una run. Okay, sorry. Hakikisha unapo install programu yako, hakikisha kama una program nyingine ambayo ipo running, hakikisha unaifunga. Kwa mfano umefungua labda kuna program yoyote tu ambayo iko running ambayo inahusiana na Adobe, hakikisha unaiclose ili kusudi unapo install na nili program yako hii Master Collection iweze kufanya kazi vizuri. Okay, unabonyeza option. Ukishabonyeza option una run. Ukisha run hapo unabonyeza yes, alafu unasubiri kidogo. Utasubiri kwa muda mfupi hapo unasubiri. Itaanza kuinstall yenyewe.
Na unapo install hivi vitu hakikisha uwe na umakini wa hali ya juu sana, na unatakiwa uwe unajua kwamba una install vitu gani na unaenda kufanyia kazi gani. Utasubiri, yani usiwe na haraka, yani utasubiri mpaka imalize yenyewe. Bila kusahau mimi ni photographer pia director. Kama una kangoma kako umerekodi, director nipo karibu hapa, unafanya mawasiliano 0746653007. Kama unahitaji posters, mimi pia ni graphic designer na kudesignia posters ambayo unayohitaji, iwe tangazo, iwe logo, iwe sticker. Tunafanya mawasiliano tu, namba zinapita hapo chini, unanitafuta na tunafanya kazi. Na itakuandikia welcome. Ikishakuandikia welcome, install with serial number, start my subscription hapo, install trial. Na mimi sina nanili serial number. Je, nitafanyaje ili kuinstall hii program yangu? Nita install trial. Hivyo Adobe Master Collection hapo, kuna Flash, kuna nini professional. Sasa utainstall wewe unayoihitaji. Kwa mfano, ngoja tuinstall hapa. Ngoja ni install hii Illustrator. Nita install Illustrator, Photoshop nimesha install. Photoshop nimesha install, siwezi kuinstall kwa hapa sasa hivi. Naam, sawa. Ngoja ni install Illustrator ili muda kidogo uweze kuwa mfupi. Naam, nita install. Na hakikisha unapotaka kuinstall una mark. Kwa mfano mimi nimemark hii hapa Illustrator ndio ambayo nataka kuinstall. Kama unataka kuinstall Premiere Pro una mark, una mark hivi ndio una install Premiere Pro. Naam, mimi hapo nime mark Illustrator, nita install. Nitasubiri hapo kidogo. Subiri kwa muda mfupi ili kusudi ifanye installation hii Master Collection. Ni simple sana na ni rahisi ukifuata maelekezo yangu jinsi ninavyokufundisha hapa. Usifike tu vi ukafanya vitu vyako haya kisa fuata maelekezo nitakayokuelekeza hapa, utafanikiwa.
Alafu vile vile mtu saa akishindwa anaweza akakupigia simu.
Ukishindwa unaweza ukafanya mawasiliano kwa njia ya WhatsApp, ukarekodi bana, nimefikia sehemu fulani nimeshindwa, nitakuelekeza bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na upatikanaji wake nitakufundisha namna ya upatikanaji wa hii program, unaipata kabisa, iko full kabisa. Nitakufundisha na namna ya upatikanaji wake. Twende.
Cha msingi ajitahidi kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe kwenye channel yetu.
Jitahidi kuwa kwa kusubscribe channel yetu na kubonyeza notification ya kengele hapo, ili kusudi tunapo upload tu nani video zetu unakuwa wa kwanza kuona, unafuata maelekezo, unaangalia video zetu na like, una comment na una share kwa wale ambao watu hawajaweza kuiona kirahisi hiyo video, una share tu ili kusudi na wenyewe waweze kupata mafunzo zaidi. Na hapo unavyoona inaelekea mwisho na imemaliza. Utaenda sehemu moja close, una close hapo. Kisha close utarudi kama unavyoona hapo, utarudi, utabaki hapa, utarudi, na mkisharudi unaingia hapa Adobe Painter hapo kama unavyoona hapo, unaofungua. Ukishafungua utakutana na hizi patch. Hizi patch ndio itaweza kukusaidia Patch itaweza kusaidia na nili yako Adobe yako, yani kutokuisha muda, yani itakuwa ime complete kabisa, haitokuletea nini wala nini. Utai extract kama hivyo. Ukisha extract utafungua, utaifungua, uta okay. Ukisha okay itakuletea hiyo Universal Adobe Patch. Yaani hii inakuwa ina key zote za Adobe. Yaani wewe kama una Adobe inakusumbua, sijui listen haifanyi kazi vizuri, tumia hii Universal Adobe Patch. Na nimeinstall Adobe, kama unakumbuka nimeinstall Adobe Illustrator CS6. Kwa hiyo hapa nitaitafuta. Kama niliinstall Adobe After Effects nitapatch hii. Kama niliinstall Adobe Photoshop nitapatch hii. Sasa hapa naitafuta Illustrator. Hii ni Illustrator CC. Hatuja install CC, tumeinstall CS6. CS6 nitaitafuta Adobe Illustrator CS6. Hii hapa kama unavyoiona, hii ndio niliyo install. Kwa hiyo sasa ninataka ni patch ili kusudi ifanye kazi vizuri, nitapatch. Patching done. Nikishasema tu hivyo basi hapo itakuwa programu yangu imeshakamilika kabisa, na hicho nidai chochote nitakata na nitakwenda kuifungua programu yangu. Nitakwenda kuifungua programu yangu Adobe Illustrator CS6, nitaifungua. Hii program Illustrator kwa wale wanaopenda kuchora chora mikatuni, kwa wale wanaopenda kudesign makava nini, hii ni nzuri sana kwa kutumia kwa hizo kazi. Kwa wale wanaopenda kudesign vitu vingi vingi mbalimbali, kuchora chora vindege, vinini, maua maua, hii ndio inafanya hizo kazi. Na kama ulivyoona nimeinstall programu yangu. Na somo jingine nitakufundisha namna ya utumiaji wa hii program. Nitakufundisha namna ya utumiaji. Na karibuni sana, tuko.